Sana tena ndugu mtazamaji unayefuatilia hii chaneli ya Jofrey Daudi Dipson, karibu sana. Tunaendelea na somo letu la akiba, ikiwa ni sehemu yetu ya tano baada ya kujifunza mambo mengi katika sehemu ya nne. Nikukaribishe sasa tufuatane katika sehemu ya tano. Sasa ni wakati gani sahihi wa kuweza kutumia akiba yako? Ni wakati gani sahihi wa kuweza kutumia akiba yako? Haya ni mambo pia ya msingi sana ya kuyazingatia. Ni wakati gani sahihi wa kutumia au wa kuweza kutumia akiba yako? Jambo la kwanza la kuzingatia, sio mara zote utatumia akiba ulionayo. Na niweke tu hili kwamba kuna watu ambao wanatengeneza vibubu, viboksi vya mbao, vya bati, wanaweka chini ya uvungu wa kitanda. Sasa utaniambia wakati wowote unapopata shida, ile boksi lako unalivunja na unachukua ile pesa kwa ajili ya matumizi ambayo hata haukutegemea uyatumie. Hiyo nimekutana nao watu wengi sana. Kwa hiyo hizo pesa unazoweka kwenye kibubu na ukaweka chini ya uvungu wa kitanda sio sahihi. Pesa nitakwambia zinafaa zikae wapi. Sasa jambo la kwanza ni la kuzingatia kwamba ni muda gani ambao ulipanga kuweka akiba. Kama ni akiba ya mwaka mmoja au akiba ya miaka mitatu au akiba ya miaka mitano, hakikisha kwamba pesa yako unaiweka mazingira ambako wewe mwenyewe sio rahisi kuifikia, ili kusudi ule mwaka ukiisha, ni mwaka mmoja, ni miaka miwili, unajikuta tayari upo katika mazingira sahihi na ya muhimu sana. Kwa hiyo muda ni wa muhimu sana, na isifike hatua ukaacha. Nimezungumza muda kwa sababu kuna watu anaweza akamwekesha mtu, lakini pia akaiweka chini ya uvungu wa kitanda halafu akaitumia kesho. Sasa hiyo sio pesa ya akiba, hiyo ni pesa ya dharura. Ndugu yangu nikwambia kuna akiba na dharura. Baadaye somo la pili nitakwambia tu dharura, lakini sasa muda ni jambo la kwanza. Lakini pili, biashara unayotaka kwenda kuwekeza, unawekeza biashara gani? Unawekeza biashara gani? Lazima utambue biashara unayoenda kuwekeza. Lakini pia unawekeza kitu gani katika hiyo pesa? Ni vitu vya muhimu sana kuvizingatia. Ni vitu gani ambavyo umewekeza? Kwa hiyo ni muhimu sana ile akiba uipe jina. Kama unaamua kwamba nitakuwa na duka mwaka huu, basi hiyo akiba ipe jina. Labda ni biashara ya kuku. Hiyo biashara ipe jina. Labda ni kiwanja. Labda ni kiwanja, ipe jina. Labda ni kuwekeza katika nyumba, ipe jina. Maana kupitia haya majina yatakusukuma sana kujua ni kitu gani unaenda ukifanya. Kwa hiyo hatuwekezi tu akiba kwa sababu tunaweka na kufata mkumbo wa watu. Hapana, tunaweka akiba kwa sababu akiba ni sehemu mojawapo ya mchakato. Lakini jambo la tatu, usitumie pesa kwa kuwa zipo. Usitumie pesa kwa kuwa zipo, bali tumia pesa kwa sababu zipo kwenye mpango. Usitumie pesa kwa sababu zipo, itakugharimu sana sana sana. Hizo pesa zako ziweke kwenye mpango na utaona mambo yanabadilika. Hivyo haya mambo matatu yanaweza yakakusaidia kujua ni muda gani wa kutumia pesa. Kwa hiyo ukitambua muda wa kutumia pesa itakuguide sana, sio mara kwa mara na wakati wote kuweza kutumia pesa yako kwa ajili ya akiba. Ndugu zangu, Mungu akubariki katika sehemu ya tano. Kuna mambo ambayo unayapitia katika swala zima la uchumi, basi usikose kushare na kucomment, lakini pia unaweza ukalike na ukashare na wengine ili tuzidi kujifunza katika swala zima la akiba. Mungu akubariki sana. Amen.